Kwanza kuna kitu ambacho huwa kinawachanganya watu, ni Judith Wambura Mbibo au Judith Wambura, which is which?
Mbona imeandikwa Judith Wambura Mbibo? Kwa nini nawachanganya?
Kuna wengine waga na wachanga, sababu kuna wakati uliwarekebisha ukawaambia kwamba sio Judith Wambura basi, lazima iwekwe Mbibo nadhani.
Kwa sababu si kila mtu ana jina lake, kila mtu lazima awe na majina matatu. Kwa mfano wewe jina lako la kwanza nani?
Okay, mimi ni Fredi Kabota Bundala.
Ndio hivyo, mimi Judith Wambura Mbibo.
Okay, kwa hiyo watu tunakosea tukiishia tu Judith Wambura kwa maana ile jina la mtoto na baba, sio?
Kwa sababu unajua nini?
Yeah. Yeah.
Yote ni majina yangu.
Sure.
Haijalishi ukiwa unapenda kuniita Judith Wambura ni sawa, na ukipenda kuniita Judith Wambura Mbibo ni sawa pia, kwa sababu Judith ni jina langu na Wambura ni jina langu.
It's okay. Yeah. Okay.
Mbibo ndio surname.
Sawa sawa.
Lakini watu wameshazoea Wambura kwa sababu nadhani wanafikiri Wambura ni jina la kiume.
La kiume, yeah, exactly.
Sasa kule kwetu mwanamke anaweza kaitwa Wambura na mwanamume akaitwa Wambura pia.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hivyo ndo nafikiri ndo sababu hasa wakawa wanakomea pale wakifikiri kwamba Wambura ni surname yangu.
Judith Wambura. Kwa hiyo shuleni ulikuwa unaitwa Judith Mbibo.
Lameck Mbibo, babangu anaitwa Lameck Samba Mbibo.
Ah, okay. Okay. Sasa Lady Jaydee alizaliwa kwenye familia ya aina gani?
Sisi kwetu tumezaliwa watoto 10. Lakini bahati mbaya watatu wamefariki na tumebakia 7. Familia yetu ni familia ya dini, tumelelewa kwenye maadili ya Kisabato, tumekulia kanisani na nidhamu. Ni familia ya aina hiyo.
Okay. Sasa na katika enzi za utoto huu ulikuwa ukishagundua ama ukishaonesha dalili kucha kwamba unaweza kuwa mwimbaji?
Yeah, tangu zamani, kwa sababu mimi nilikuwa naimba kwaya kanisani, nilishiriki pia kwenye vikundi vya Pathfinder kanisani kwetu tangu na miaka 7.
Okay.
Yaani nilikuwa naweza kusimama mbele ya kanisa nikaongoza watu, nikaimbisha watu wakaimba. Lakini sikuwa najua kama, unajua ukiwa mdogo huwezi kujua kama labda ni kipaji. Mimi nikawa naona tu ni kitu ambacho napenda.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nafanya tu for fun. Lakini ndio baadaye unapokuwa mkubwa sasa ndio unajua kwamba hiki ni kitu ambacho naweza nikakifanya kikawa ni kazi au biashara.
Sasa na maisha ya utoto alikuwaje? Ulikuwa ni mtoto wa aina gani? Mtundu, mtukutu, mtu anapenda kusoma sana au ilikuwaje?
Sio mtundu, siwezi kusema nilikuwa ni mtundu. Lakini pia siwezi kujijua mimi. Unajua watu wengine ndio wanaweza wakakuambia labda mbona wewe ni mkorofi, labda wewe usijue kama ni mkorofi, au mbona wewe ni mpole na usijue kama ni mpole. Lakini nikiweza tu kujielezea, nafikiri nilikuwa ni mtoto ambaye ni msikivu. Nilikuwa nafuatisha kile ambacho naelekezwa. Na muda mwingi nilikuwa na spendi kanisani zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ni shule, kanisani na nyumbani. Ndio ilikuwa maisha yangu.
Okay. Sasa ukiwa mtoto kuna ile kazi ambayo unakuwa unaota kufanya. Kwa mfano mimi nilipokuwa mtoto nilikuwa napenda kuja kuwa polisi. Sasa hivi sio polisi, ni mtangazaji na mambo mengine. Wewe ulikuwa unapenda kuwa nani?
Nikiwa mtoto kabisa inawezekana nikawa nilisahau kwa sababu kila siku ndoto huwa zinabadilika. Lakini tangu najitambua na kujifikiria nilikuwa napenda kuwa mwanamuziki.
Oh.
Nilikuwa napenda kuangalia watu ambao wanaimba na kujiweka kwenye viatu vyao na kufikiria vipi mimi nikiwa kama yule. Kwa hiyo nilikuwa naendelea kuwa hivyo tu.
Okay.
Sikuwa najiona mtu mwingine tofauti ya mwanamuziki.
Sasa okay. So, maisha haya wakati umetuambia kwamba ulikuwa ni mtoto wa kanisani na nini, maisha haya ambayo umeyazungumza utotoni ilikuwa ni wapi? Bunda au Shinyanga au hujawahi kuishi?
Bunda sijawahi kuishi. Nimeishi Shinyanga, ndipo nilipozaliwa.
Mm. Okay.
Nimesoma mpaka darasa la 4 alafu nikahamia Dar es Salaam. Kwa maisha yangu utoto nusu Shinyanga, maisha mengine yote mpaka sasa hivi ni Dar es Salaam.
Okay.
Bunda ni sehemu ambapo wazazi wangu ndo wanapotokea, baba yangu. Kwa hivyo mara nyingi huwa tunaenda likizo, ilikuwa wakati tuko wadogo kusalimia bibi, na ikitokea misiba kama ilivyo mila za Kitanzania huwa mnaenda kuzika nyumbani.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo Bunda sijawahi kuishi wala sipajui vizuri sana, lakini Shinyanga ndio sehemu ambayo
Okay. Kisukuma kinapanda kidogo, okay, kizu.
kidogo ya Kisukuma kidogo najua na Kiikizu kiasi, sio mbaya.
Kwa hiyo Msukuma hawezi kukuteta wewe.
Hawezi kuniteta.
Nimependa hiyo. Okay, Dar es Salaam ndiko ambako maisha yakaanza. Na nakumbuka kwamba japo mimi sikuwahi kukusikia, ulianzia radio. Radio ukatangaza na vitu kama hivyo. Radio ni kitu ambacho ulikipenda pia ama kilikuja tu kwa bahati?
Kuna kipindi unakuwa unahitaji kujiassociate na watu ambao wako kwenye fani ambayo inataka kufanana na ya kwako. Sikuwa na kazi yote ya kufanya, Nikafikiria, nilikuwa najaribisha jaribisha, saa nyingine nilikuwa nataka kutangaza TV kwa nakaa kwenye kioo najiangalia, najaribu kuona kama naweza kuwa presenter. Kwa hivyo nikasema ngoja nikajaribu kuomba labda kwenye redio pia nione kama nitaweza. Lakini mwenyewe binafsi siamini kama nilikuwa ni mtangazaji. Ila nafikiri nilikuwa naenda tu kwa sababu napenda muziki na naona ndio sehemu ambayo naweza nikakutana na watu ambao tunaweza tukafanya masuala hayo ya muziki na vitu kama hivyo. Nilifanya ile kazi lakini sio kama nilikuwa naipenda sana kwa sababu sio passion yangu.
Okay. Oh.
Baadaye nilipoweza kufanya muziki nikaona siwezi kuendelea na kile kitu ambacho hakiko kwenye moyo wangu, nikaona nifanye muziki na niache kutangaza.
Okay. Sawa sawa. Alright, nataka nijue wakati mara ya kwanza unaingia studio kurekodi, lazima kale kawoga na kuwepo na vitu kama hivyo na ugeni. Hebu tupe picha, tupate video kidogo ya kichwani. Ilikuwaje na ilikuwa wapi? Na producer gani wa kwanza ambaye ulirekodi naye?
Yaani kusema kweli, kwa jinsi nilivyokuwa nina hamu ya kurekodi, sijawahi kupata uoga wa kuingia studio.
Yeah. Kweli?
Uoga huwa naupata kwenye stage. Lakini studio unajua ni kwamba ni wewe na producer, unachoogopa ni nini sasa wakati hamna watu?
Okay.
Nilikuwa na hamu niwe na wimbo, yani kwa sababu nilikuwa nikisikia nyimbo za watu redioni zinapigwa nasema ingekuwa mimi huu ndio wimbo wangu. Kwa hiyo nilikuwa na ule usongo kabisa. Na wimbo wa kwanza nilikuwa napiga simu radio kama watu wengine wanavyopiga, au kama kuna mtu ana kipaji anataka kuimba, ilikuwa Radio 1 kipindi cha DJ Show. Kwa hivyo tukashindanishwa. Unajua ile sio mko watano wanachujwa, wanabaki watatu, watatu, top 3 mpaka mshindi.
Yeah. Mshindi.
Mshindi ikawa anapata zawadi ya kuenda kurekodi kwa Master J. Anapata studio bure. Kwa hiyo yani na kipindi hicho mimi sina hela. Kwa hiyo ndo yani ile kwamba ni lazima nifanye nipate nishinde ili niende nikarekodi. Basi nikashinda. Ndo nikapata nafasi ya kurekodi kwa Master J.
Wimbo gani?
Na huo wimbo ulikuwa unaitwa Sema Unachotaka. Version ya Kiitaliano Nessun Problema, ambao nilirekodi, baadaye nikaja nikaurudia tena na umo kwenye album ya Asubuhi ya 2000.
Oh, kulikuwa kuna album kabla ya Machozi?
Ilikuwa ni compilation album ambao tuliwekwa wasanii wengi, sio album yangu.
Ah, okay. Okay.
Tulikuwa mimi, kina Fina Mango, kina Jimmy Kabwe, Chris, Terence na watu wengine wengi.
Yeah. Okay.
Kwa hivyo ndio mara yangu ya kwanza kuingia studio na kurekodi, na huo ndio ulikuwa wimbo wangu wa kwanza.
Sawa sawa. Haya, ikaja Machozi. Classic album. Album ambayo imepigwa live, vitu vingi vinasikika vizuri, nyimbo kali, composition ya feelings zaidi. Nataka nijue ilikuwa ni album ambayo ulikuwa album zako nyingi huwaga zina tell story, kitu ambacho kinatokea katika maisha yako na vitu kama hivyo. Na Machozi ilikuwa ni wimbo wa msichana ambaye ameumizwa kimapenzi, anaumia na vitu kama hivyo. Haya ndio ilikuwa maisha yako au ilikuwa ni katika tu ule wanasema ni sanaa tu?
Okay. Sio kwamba maisha yangu yalikuwa ni kuumizwa tu maisha, yani 100% maumivu, hapana.
Yeah.
Lakini unapokuwa kwenye sanaa unabidi ufanye kile kitu ambacho kitamgusa kila mtu. Unajua huwezi kuimba mamangu leo ameamka asubuhi kafanya hivi.
Yeah, okay. It's ridiculous.
Sidhani kama kuna mtu anaweza kafurahia hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo kutokana na hisia za ukweli nilitendwa, labda boyfriend akafanya hivi. Kwa hiyo ndo nikapata, ikanipelekea kuandika album ya Machozi. Ndio maana nyimbo nyingi mle zilikuwa ni za masikitiko. Lakini ni kujaribu tu kuwaelezea watu kwamba mtu anaweza akaumizwa na kaelezea hivi na hivi, au haya mambo huwa yanatokea kwenye mahusiano kama hivyo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Nalikuwa na video moja kali sana, moja ya video bora za mwanzoni. Namkumbuka Frank Gonga alikuwemo mle kama modo, au sio?
Machozi, na ilishinda Channel O Awards kama Best East African Video.
Perfect kabisa. Okay. Kuna kitu kingine ambacho zaidi ya muziki unaweza kukifanya ambacho unahisi kingeweza kuingizia kipato kama talent ama kama nini?
Okay. Kitu ambacho nakipenda mbali na muziki ni kupika. Na kupika kunaweza kuniingizia kipato, na ndio maana nilifungua restaurant.
Yeah, sure.
Kwa sababu naamini kitu unachokipenda ukikifanya unakifanya vizuri zaidi kuliko kitu ambacho inabidi tu ufanye kwa sababu huna kitu kingine cha kufanya.
Okay.
Ukiwa na mapenzi na kitu lazima utakifanya sahihi. Kwa hivyo naweza kuwa chef, naweza kupika, nikauza chakula nikapata hela pia.
Pale kwenye restaurant yako huwa unapika pia?
Nikipata nafasi mara moja moja.
Okay. Wewe ni mbaya katika pishi gani?
Mapishi mengi tu ya Kiswahili. Chakula cha Kiswahili zaidi.
Tamani kula wali wako.
Karibu.
Okay.
Mara nyingi sana nimekuwa nikikuona ukiandika kuhusu kumpenda sana Dr. Dre. Sana yani. Kwa nini? Kwa nini Dr. Dre?
Okay. Kwanza zamani wakati niko shule sekondari nilikuwa nasoma Zanaki. Nilikuwa na rap.
Ah, una buzz wewe.
Ehe. Nilikuwa na yani nilikuwa sema siku hizi ndio hivyo tena. Nimeshasahau maana ni kipindi kirefu nimeacha.
Sure.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya muziki hiyo na copy muziki ya watu kama kina Da Brat, kina MC Lyte, Foxy Brown na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Na nilikuwa nasikiliza muziki yao kina Dr. Dre na kina Snoop Dogg Dogg kipindi hicho. Kwa hivyo unajua mtu ukishampenda hata kama hayupo tena kwenye game, kama amekuingia utakuwa unaendelea kumpenda. Na siku zote nimekuwa nikiwish tu kwamba labda kama angeweza kunitengenezea hata wimbo mmoja.
Kwa sababu albamu yake yenyewe tu ameshindwa kuitoa na jinsi ambavyo yuko busy. Kwa hiyo itakuwa ni ndoto yako ambayo ikitimia, sijui siku hiyo itakuwaje.
Umeona eh? Afu kila siku unaweza ndoto ikatimia afu ukataka kingine tena. Isipokuwa ni moja kati ya ndoto zangu kufanya kazi na Dr. Dre na Usher Raymond.
Okay. Why Usher pia?
Usher nampenda kama vile anavyoimba, muonekano wake. Kuna sababu nyingine inaweza ikakufanya ukawa kuna vitu inaweza ikatokea hali ukawa huna sababu hasa hasa ya kuelezea, lakini ukawa tu unampenda mtu, yani namkubali kila kitu anachokifanya.
Yeah. Mpaka leo nyimbo zake za sasa.
Mpaka leo, mpaka sasa hivi, mpaka kesho kutwa.
Very nice. Okay, kuwa maarufu kuna kuangaliwa sana maisha yako binafsi. Tunafahamu watu ambao wanapenda kujua maisha yako binafsi na vitu kama hivyo. Kwa namna yote ile, kuwa maarufu kumekuzuia kufanya kitu ambacho unakipenda kufanya, lakini kwa sababu tu ya umaarufu imebidi tuwe mpole na usifanye.
Alafu sio kitu kimoja, ni vitu vingi, kwa sababu unaweza kukuta we ni binadamu. Yani watu wanachoshindwa kuelewa ni kwamba mimi ni JD sawa, lakini mimi ni Judith na ni binadamu wa kawaida. Naweza kukasirika, naweza kucheka, naweza kulia, naumia kama mtu mwingine anavyoumia.
Very sure.
Lakini wao wanavyochukulia ni kwamba unapokuwa pale, wanapokuwa wameshakufahamu hutakiwi vitu vingine kufanya. Kwa hiyo unakuwa saa nyingine hauko huru sana. Umeelewa? Labda mtu amekuja amekuchokoza, inabidi umwache tu. Hauwezi kumrudishia kwa sababu watu watasema kwa nini umemrudishia.
Yeah.
Wakati katika hali ya kawaida mtu yeyote anaweza kufight back.
Yeah.
Na mimi ni mgomvi sana na huwa sipendagi kuonewa. Kwa hivyo lakini saa nyingine inabidi tu mtu hata anaweza akakufanyia kitu lakini ukakaa tu kimya. Huyo sio mimi, lakini inabidi tu nifanye hivyo kwa sababu ukifanya tofauti na hapo watu wanakuchukulia vinginevyo.
Yeah. Na kesho magazeti yote yataandika.
Yani tena unakuwa tena huna amani, maisha yako yanakuwa hivi.
Yeah.
Na watu wengine wanachukulia hiyo ili kuweza kukunyanyasia sasa, kwa sababu wanajua huwezi ukafanya chochote, utakuwa unaogopa.
Sawa sawa. Okay, JD, kipi kigumu kati ya kuwa star na kuimba?
Kuimba nafikiri ni kazi rahisi kuliko kazi zote ambazo naweza nikazifanya. Lakini kuwa star pia kuna ugumu wake kutokana na hayo machache ambayo nimeyaelezea.
Yeah, tuliyosema. Sawa sawa.
Au inaweza ikawa ni kwamba kuna sehemu ambayo nataka nikae na marafiki zangu ninywe kawaida, lakini siwezi kukaa, labda nitaanza kuambiwa kwa nini uko hapo, wakati ni sehemu ambayo na mimi nataka tu nikae. Saa nyingine nahitaji kwenda kula sehemu tu ya hapo, chips, vumbi hizo za hivyo, lakini inabidi nipaki kwenye sawa, naenda na paki kwenye gari naagiza ndo nichukue nilie kwenye gari, wakati na hamu ya kushuka nikae pale kama watu wengine walivyokaa.
Yeah. Usikie hata watu wanaongea nini, hot topics nini, vitu kama hivyo.
Kama hivyo.
Sure.
Lakini zipo sehemu ambazo huwa naenda nyingi tu.
Okay. Very nice. Unapokuwa home umechill, huna cha kufanya, unafanya nini? Unapenda movie?
Hapana, sipendi movie.
Come on. Fast and Furious 7 hujaiangalia?
Alafu wala hata sijui. Napenda tu kupika, napenda kufanya usafi na kazi za ndani. Au kukaa tu. Mara nyingi napenda kukaa nifikirie, niwaze vitu peke yangu, na huwa sipendi kuwa surrounded na watu wengi kwa sababu nahisi kama wanani bother too much.
Oh.
Kwa hivyo mara nyingi nahisi nahitaji kufikiria vitu vyangu, kwa hiyo nahitaji kuwa mwenyewe.
Okay. Sasa kuna wakati wowote huo unakaa na unatamani kwamba usingekuwa star, kama una regret hivi, unajuta?
Hapana, sijawahi kujuta.
Hujawahi?
Yaani siku zote napenda hivi nilivyo. Hata ningekuwa nani, hata ningekuwa rais au ningekuwa mtu mwingine, hauwezi tu ukawa bila kuwa kuna mazuri na mabaya yake.
Kweli.
Kwa hiyo sifikiri kujuta ni jambo zuri, hata kama kuna mabaya yanatokea. Unachotakiwa ni kucount vile vizuri vingi ambavyo vipo. Kwa sababu nisingekuwa Jaydee leo labda ningekuwa ni mtu mwingine, pengine nisingekuwa na hivi nilivyo navyo. Definitely nisingekuwa navyo. Kwa hivyo kuwa hivi kumenifanya nimekuwa mtu naheshimika na nina vitu ambavyo vimenifanya niishi comfortable.
Okay. Wewe ni tajiri?
Hapana.
Okay, jibu zuri sana. Kuna wasanii wachache sana wa kike ambao wamefanikiwa kama wewe. Tuna tatizo hilo la wasanii. Kwa muda mrefu sana hatujapata mtu ambaye anaweza kuwa na status kama Lady Jaydee kwa mambo aliyopitia na vitu kama hivyo. Wewe ulifanyaje? Njia zipi?
Alafu saa nyingine inaweza ikawa hakuna hata njia au formula ya kusema nilifanya hivi. Mimi nilikuwa naendelea tu.
Yeah.
Kwa hiyo vitu vilikuwa vinatokea naturally. Naweza nikamwambia mtu fanya hivi, fanya hivi, akapita njia hiyo afu isiwe.
Kweli.
Na mtu mwingine akafanya tu njia yake ikawa. Kwa hiyo katika mafanikio hakuna formula mojawapo ya kumwambia mtu fanya hivi ufanikiwe. Ila mimi ninachoweza kuelezea ni kwamba napenda kitu ninachokifanya, nilikuwa nakifanya kwa nguvu zote, sijawahi ku give up. Nikipata matatizo I keep on fighting. Nafikiri ndo sababu niko hapa na nakifanya kwa ufasaha, nahakikisha kila detail nakuwa ni ya.
Okay.
Japokuwa sio kila mtu anaweza kapenda kazi zako, wengine wanaweza kaona sio nzuri, lakini wengi wakiona ni nzuri, hicho ndo kinachomata zaidi.
Sawa sawa. Na kwa sababu Jaydee kama role model kwa uvumilivu, kustahimili majaribu na vitu kama hivyo. Tunafahamu vitu vingi vimekupitia, storms, madhoruba mengi yamekupiga, lakini bado unaendelea kufanya kazi na vitu kama hivyo. Unafanyaje kuondokana na ama kuliondoa lile wazo la kukata tamaa?
Kila mtu ana spirit yake. Kuna watu wana spirit za uoga na wengine wana hizo za ukakamavu. Na swala la uoga wa mtu sijui kama unaweza kuliondoa. Labda kama kuna sehemu ambayo watu wanaweza wakaenda wakafundishwa kuwa na confidence, pengine hiyo ingewasaidia. Kwa hivyo mimi tu ile nimeamua kwamba sitaki kukata tamaa. Yaani kwa chochote kitakachokuja, whether nitakiweza au kitanishinda, lakini ni bora upigane vita kuliko kukimbia kabla hujajua kama utashindwa au utashinda. Kwa sababu ukifa vitani wewe ni shujaa kuliko ukikimbia kuonekana muoga.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo endelea kufight. Okay. Mafanikio kwako ni nini? Ni kuwa na fedha nyingi sana ama kuwa na furaha?
Mafanikio kila mtu anayachukulia jinsi yeye mwenyewe anavyoona, lakini kwangu mimi naona mafanikio ni kitu chochote kile ambacho ulikuwa huna ukakipata kutokana na kufanya kazi.
Okay.
Kwa mfano, wakati sio mwanamuziki au nimekaa nyumbani tu niko ni msichana mtoto wa mama, nilikuwa nawaza kwamba siku moja hivi na mimi nitakuja kuendesha gari starlet, hata kistarlet tu, umenielewa? Au siku moja na mimi nitakuja kuwa na nyumba kubwa, lakini huna uhakika utakuwa nayo.
Yeah.
Lakini unapokuja ukifanya kazi ukapata, hata kama sio kubwa sana, hayo ni mafanikio tu kutoka kwenye step ile ambayo ulikuwa huna kabisa mpaka kuja kupata kiasi.
Okay. Well explained. Maelezo vizuri. Msikilizaji anasikiliza Chill na Sky. Nipo na Lady Jaydee, Judith Wambura Mbibo. Au sio? Lamek pia katikati pia ipo, ndio jina la babake. Nataka tucheze game moja inaitwa Maswali Mtekenyo. Maswali fulani rahisi rahisi sana ya kizushi.
Ya kizushi ya?
La kwanza, mswaki wako una rangi gani?
Mswaki wangu ni wa purple.
Purple. Kwa Kiswahili purple ni
Purple ni zambarau na.
zambarau, eh?
Alafu sasa huwa sina mswaki mmoja kwa sababu huwa kila nikisafiri nachukua mswaki mpya.
Okay.
Ila na kala ninazopenda ndio hizo purple, pink na nini. Lakini kwa sasa hivi nikiukumbuka pale juu ulipo ni wa purple.
Purple. Okay, Simba au Yanga?
Mi Yanga.
Hongereni sana, mmechukua ubingwa.
Asante.
Ulifurahi? Exact.
Unafurahi, si timu yako ikishinda unafurahi.
Manchester, Arsenal.
Chelsea.
Chelsea. Wewe ni mabingwa tu mwaka wenu huu.
Si unajua Jaydee huwa ni champion.
Au sio? Okay, nani celebrity crush wako?
Wa hapa Tanzania au nje?
Hata nje.
Usher Raymond.
Usher Raymond. Tumerudi kule kule. Okay. Mara ya mwisho umelia lini?
Mara ya mwisho. Muda.
Labda miezi 4 inaweza kuwa imepita.
Okay.
Siku hizi sililii sana, kwa hiyo ni hata kukumbuka nimelia lini
Sio. Ni kitu nadra sana kwako.
sana.
Safi, kulia sio kitu kizuri bwana. Okay, ni kitu gani ambacho ukiwezi kabisa kukifanya? Yaani ni mbovu kweli. Mimi hesabu kwa siwezi. Wewe vipi?
Kwenye masuala ya shule wewe,
Yoyote tu katika maisha, shule na vitu vingine.
ambacho siwezi kabisa kukifanya.
Unaweza vyote.
Labda unitolee mfano.
Okay, kwa mfano kulima, wengine hawawezi. Kupika, of course wewe unajua kupika. Kuna wengine kufua nguo hawezi. Vitu hivyo vidogo vidogo, kitu kimoja ambacho kiwezi kabisa yani.
Yaani labda nisiseme siwezi, labda sikipendi.
Yeah, okay.
Kwa sababu kama kufua, sio kwamba siwezi. Naweza kufua lakini sipendi kufua wala sipendi kupiga pasi.
Ah, kwa nini?
Sijui basi tu, yani ni kwamba naona haijanikalia, kwa hiyo ni bora mtu anifanyie, lakini sio kwamba siwezi, naweza.
Okay.
Yaani kukiwa hakuna option nafanya.
Okay. Sasa haya, turudi sasa hivi. Kuna collab umeifanya ya Gimme Love umefanya na Mazid pamoja na DJ Maphorisa. Huyu jamani wa Uhuru, sio? Ulienda South Africa bila shaka. Nataka nijue hawa watu ulikutana nao vipi na kwa nini uliamua kuwa nao?
Sawa. Mazet ni alikuwa kwenye group ya Mina Nawe na nimewahi kufanya nyimbo mbili na Mina Nawe, Njalo na Wadubaduba.
Oh yeah. Sasa.
Kwa hivyo nimejuana naye miaka 10 iliyopita na ni rafiki yangu kwa kipindi chote hicho tulikuwa tunawasiliana. Mazet ndo ameniconnect na DJ Maphorisa kwa sababu yeye ni South Africa na ilikuwa ni rahisi kwake kuconnect na watu.
Okay.
Nilimwambia nimependa production ya kwake, ningependa kufanya naye kazi, akaniambia atamtafuta. Akamtafuta, alivyokuwa yuko tayari akanifahamisha, akanipa tarehe lini naweza kwenda kurekodi, nikasafiri nikaenda tukarekodi.
Okay.
Na kwa sababu kwa kipindi kirefu tulikuwa tumepanga mimi na yeye Mazet kufanya wimbo, lakini timings zikawa hazijakaa sawa. Kwa hiyo tukaona ni vizuri saizi tufanye, na ndio kama hivyo wimbo kawa.
Okay. Sasa tunaona kolabo zako nyingi sana ziko bondeni tu. Lakini sasa hivi ukiona watu wanawaza Nigeria na nini na nini. Kwa nini wewe hauendi mbali zaidi ya South Africa?
Sio kwamba sijafikiria, it's just a matter of time.
Okay.
Kila kitu ni mipango. Kila kitu inabidi upange na uwe na connection ndio uende kufanya hivyo.
Okay. Kwa hiyo kuna kolabo yoyote kubwa ambayo itakuja baadaye?
Siwezi nikaongelea kitu ambacho bado sijakifanyia kazi, lakini kama kuna kitu chochote kikubwa ambacho kitakuja, basi watu watafahamishwa.
Okay. Sasa kuna kipindi ulipost Instagram na Facebook pia ukaeleza kwamba hauna mudi kabisa kuandika wimbo, yani muda huo, yani ilikuwa nini, yani inatokea tu au?
Wanaitaga writer's block.
Okay.
Unakuwa una huwezi, yani huwezi kuandika. Hata ujilazimisheje, hamna hisia inayokuja. Na huwa inatokea hivyo.
Oh.
Ndio maana mimi mara nyingi huwa naweza nikakaa miaka 2, 3, saa nyingine naweza nikakaa hata miaka 5 sijatoa wimbo. Kuna kipindi iliwahi kuwa hivyo. Kwa hivyo labda mtu hapo sasa ndio inatakiwa labda mtu akuandikie uimbe. Na kipindi hicho kilichotokea pia nilipewa wimbo ambao uliandikwa na Ude Ude, wimbo wa wangu, Bob Junior akaproduce.
Yeah. Yeah.
Na baada hapo nikakaa tena kama miaka 3 zaidi ndo nikaweza kutoa wimbo mwingine. Kwa sababu mimi ni mwandishi na mtunzi. Lazima iwe ni hisia ambayo inanipelekea mpaka kuandika. Lakini nikisema ni force tu kitu, siwezi.
Yeah.
Yaani ni lazima ije kutoka ndani ndio naweza kufanya.
Sasa. Okay. Kuna vitu vingi unajifunza. Nataka kwanza ulijifunza, kuna wakati ulikuwa unajifunza French. Uko fresh, yani kiasi.
Kiasi, sio sana.
Ile lugha ngumu sana ile. Ngumu sana.
Sema sana mimi sina watu wa kupractice nao. Sasa ushajifunza afu una watu wa kuongea nao, unabakia tu.
Inakuwa sawa sawa. Kingine ulichojifunza ni karate. Huendi tena sasa hivi. Ilikuwaje? Ulikata tamaa?
Sasa unajua saa nyingine sijakata tamaa, naenda. Si unajua nilirudi tena kama mwezi hivi uliopita.
Okay. Yeah.
Lakini sasa unakuta tena unasafiri. Nimesafiri wiki moja, nimeenda South Africa.
Yeah.
Nimerudi, nikaenda tena wiki 2 kushoot video, nimerudi, nikaenda tena Nairobi.
Yeah.
Kwa hata huo muda tena wa kwenda darasani unakuwa haupo. Lakini I wish ningekuwa na muda wa kuweza kufanya, kwa sababu napenda karate sana.
Okay. Kuna kitu chochote kimeongezeka cha kuweza kujilinda kitokea umeshambuliwa hasa labda na dada mwenzio?
Sasa kwa nini dada? Hata kaka.
Hata kaka unamchakaza lakini.
Kwa sababu mle unafundishwa jinsi ya kujikinga zaidi, sio kwenda kuanza kupigana na watu tu.
Yeah, sure. Yeah.
Yeah, kwa hiyo kwa kipindi kidogo ambacho nimekuwa darasani kuna vitu nimepata tofauti na ambavyo nilikuwa sijui kabisa chochote.
Yeah.
Sio kupigana hivi.
Kwa hiyo zinaenda kwa hesabu sasa hivi.
Kwa mahesabu na jinsi ya kupangua ngumi nini.
Sawa sawa. Ete.
Yeah.
Very nice. Aya, kingine piano. Hiyo piano umejifunza siku nyingi sana. Vipi uko fresh? Keys nini? Chords zinapigwa?
Na siwezi kusema niko fresh sana, lakini naweza nikapiga watu wakaenjoy.
Yeah. Okay.
Na pia ni hivyo hivyo kwamba natakiwa tu niwe naendelea kufanya kila siku.
Sawa sawa. Unapenda karate bila shaka hata masumbu unapenda. Mechi ya Floyd na Pacquiao uliangalia?
Kwa sababu hata sikuangalia.
Kaangalia. Ah, okay. Kwa hiyo ni mtu wa karate tu. Okay, very nice. Haya, kuna kitu gani ambacho watu wanakuchukulia tofauti na wewe ulivyo?
Inabidi wao ndo waniambie wananichukuliaje.
Mfano, kwa kadri tunavyoona wakiandikwa na vitu kama hivyo, watu wanakuchukulia Jaydee kama ni mtu mkali.
Mi sio mpole.
Okay, wewe sio mpole.
Sio mpole.
Basi msikilizaji ushajua usimchokoze kabisa Lady Jaydee kwa sababu asili yake sio kwa sababu.
Lakini sio tu mkali bila sababu, yani ni mpaka kuwe na sababu yeye. Maana mtu akinichokoza mimi siwezi kwenda kumchokoza mtu.
Okay. Very nice.
Ni mpaka nikichokozwa.
Sasa.
Kwa sababu nikichokozwa siwezi kunyamaza kusema kweli. Unafikiri kuna ndo ile watu wanategemea labda kwa sababu wewe ni fulani, wakikuingilia mpaka kwenye nywele tu basi ukae kimya.
Yeah.
Mi siwezi, yani siwezi hivyo. Ni lazima ni fight back.
Sasa mtu aina gani wanakuudhi na kukera sana?
Umbea umbea au kuzusha vitu ambavyo sio vya ukweli.
Okay. Sasa. Haya, mwisho, naangaliaga sana show yako ambayo sasa hivi imesimama kidogo, si ndio? Lakini itakuja ile reality show itakuja, sio?
Diary.
Au
Ilikuwa ni kipindi ambacho tumepumzika. Kwa hiyo Jumapili hii inayofuata season mpya inaanza.
inaanza. Sawa sawa.
Kwa hivyo kinaendelea kama kawaida na watu wataendelea kukiona. Kitakuwa kinaruka East Africa TV kila siku za Jumapili saa 3 usiku na siku za Jumatatu kitakuwa kinarudiwa saa 7 mchana.
Okay. Sasa katika hiyo reality show yako nikaona umepanga mwaka huu ufanye mambo makubwa, na mambo hayo makubwa ni kujenga nyumba 5. Ni nyingi sana na tunafahamu wengine hata kamoja tu, yani hatujioni kukafanya very soon. Ni kweli unafanya hivyo?
Ni kweli nafanya hivyo na naendelea.
Okay. Inaonyesha kwamba investment kubwa sana unaifanya sasa hivi wewe ni kwenye ardhi.
Kwa sababu ardhi ndio kitu ambacho kinadumu milele.
Yeah.
Magari na vitu vingine ni vitu vya kupita tu.
Sawa sawa.
Dhahabu nini? Vipo, yani vipo lakini sio kama ardhi.
Sawa sawa. Kwa hiyo unadhani utazimaliza mwaka huu?
Kwa mfano ikitokea unajua nimesema ni malengo.
Ya malengo.
Nataka nimalize mwaka huu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata kama ikiwa hazijaisha kabisa mwaka huu, labda zikaisha mwakani katikati, lakini ni kwamba nataka ziishe.
Okay. So far unazo kadhaa.
Zipo.
Okay. Very nice. Mwisho Jaydee, kuna kina dada wengi sana wanakuona wewe kama role model. Nataka tu wape ushauri wako kama dada yao ambao utawasaidia sana na wataendelea kukumbuka siku zote katika kufanikiwa.
Nafikiri sisi wasichana kwanza tuna uoga na kutokujiamini. Hicho ndo kitu kimoja ambacho kinaweza kuturudisha sana sisi nyuma. Na wasichana wengi au wanawake wengi wanapenda kuona kuwa bila mwanamume wao hawawezi kufanya kitu. Kwa hiyo wanategemea yule fulani inabidi afanye kwa sababu ni mwanamume, afu ndo upitie njia ile. Lakini naweza kusema wote tuna haki sawa na kila mmoja anaweza kasimama kama yeye. Kwenye kuanza kutaka mafanikio hakuna cha mwanamke wala mwanamume. Na kitu ninachokiona sasa hivi wanawake wengi wako kimapato juu kuliko hata wanaume. Kwa hivyo nafasi